Bwana siokinyonge. Mzigo hapo unaanza na kumuonyesha mzee fulani hivi ambao aliajiriwa kwenye benki moja wapo ambayo inahifadhi almasi tu. Ni hiyo benki yeye aliajiriwa kama mfanyakazi ambaye anafanya usafi, lakini at the end of the day kumbe mzee alikuwa na plani zake za kuiba almasi za kwenye jengo zima. So movie inaanza kumuonyesha hapa mzee ambaye alivyoiba almasi kwenye sefu akawa anazipitishia kupitia sehemu za kunawia maji, kwamba ameshatengeneza bomba lake la kupitishia hizo almasi, kwamba akifika pale ana disconnect, anaunganisha bomba lake la kupitishia dhahabu hizo na anazitoa nje ya jengo. So leo hii naona mzee kwamba akarudi tena kwa siku nyingine, akaingia kwenye almasi kubwa zaidi ambazo hizo zinahifadhiwa katika sefu nyingine kabisa. Mzee akaendelea. Siku moja meneja ambaye anaofanya kazi katika eneo hili hapa, watu wamekuja kutazama mali zao ambazo wamezihifadhi katika benki hii hapa, na kutazama wakuta sefu ipi hivi, ashumu kwamba wanaenda sehemu ambayo wanaamini kwamba vitu vyako umeziwekeza sefu kama hii hapa iko fresh, walinzi kama wote ni benki moja hapo, lakini unaingia unakuta vitu vyako vyote hakuna. Bi mkubwa huyu hapa ambaye meneja huyu hapa, ndio inavyosemekana kwamba yeye hapa ni moja kati ya mtu ambao alikula dili na yule mzee ambaye wamekula dili hilo, kwamba amemwajiri katika hii jengo na ili wafanye biashara ambao mzee yule pale awe anaiba tu vitu na baadaye waendelee kufanya kazi. So leo hii kwenye kikao wanatakiwa wafanye mpango wa kubadilisha sefu, wabadilishe password na vitu virudishwe upya, waendelee kufanya kazi katika benki hii kuhifadhi vitu hapo. So kwa upande wa pili namuonyesha huyu dada ambaye aitwaye meneja katika hii eneo kwamba anavyoonekana ametumiwa message na yule mzee kwamba wanahitaji kukutana ili waendelee kuongea dili lao, maana ndo dili mojawapo katika kuiba vitu ambavyo vilikuwa kwenye sefu ya ile benki. So leo hii wameenda kutengeneza plani kwamba mzee yule pale ameingia katika ile benki na kukuta password imebadilishwa. So wanamwambia bidada ili afanye mpango wa password, apate password nyingine ili waendelee kufokoa tu fedha ambazo zipo katika benki hiyo hapo. Na leo hii hapa namuonyesha mzee akiwa anaendelea na usafi wake katika benki hiyo hapo kama kawaida, lakini bidada huku akiwa anatafuta formation, anatafuta kazi upande wa pili kujua jinsi gani atafanya mpango wa kupata passcode za hiyo benki. Na kuna mzee mmoja ambaye peke yake ndio mwenye hizo passcode, na akamtumia akamwambia majira ya saa fulani hivi namuonyesha mzee fulani anaenda kufungua pale na utamvizia na kumwangalia ili tupate hizo passcode ili mimi niendelee na kazi yangu kama kawaida. So leo hii hapa anamuonyesha mzee huyu hapa ambaye anaenda kufungua ile sefu na sefu zake password zake ndio. Kwa hiyo bidada akaendelea kumfuatilia yule mzee na akagundua kwamba passcode zinahifadhiwa katika safe moja wapo huyo mzee, na akarudi akampatia kama anampatia kikombe hivi, lakini ndani ya kikombe hicho ndo kamshamwekea passcode ambazo zinahitajika kufunguka katika safe hiyo hapo. So leo hii watu kwenye benki wameamua kufunga CCTV ambazo zinarekodi kila tukio ambalo wanaenda. Sasa bidada huyo hapa meneja ambaye yuko beneti sana na huyu mzee ambao anaendelea kuiba katika benki hiyo hapo, wakashangaa akatahamaki. Lakini huyo mzee bonge la IT kwamba akagundua kwamba kuna muda kuna udhaifu wa zile kamera, na akasema lazima nigundue kwamba asha set dakika zake na kuingia tena katika benki hiyo hapo, kuingia katika ile safe, na wanabidi waingie na kupita na zile fedha zote zilizobakia ili waendelee kupiga kazi. So leo hii hapa akavizia pale muda kama kawaida yake kuingia katika eneo lile pale na kufuata fedha zile. So kwenda kutest hivi, ngoma imegoma. Akakumbuka kwamba kuna safe sehemu lazima tubadilishe password, akaingiza password kama kawaida. Huu mzigo unaendelea kupatikana na huu hapa ni season ya kwanza kabisa.